Yo, hamna shida, hamna. Yo, hapa nilipo nipo mpakani kati ya Burundi na Tanzania. Kwa hapa tulipo tupo Tanzania. Tukipiga tu hatua kama 10 au hatua kadhaa tunaingia Burundi. Kama unavyoona hali ya hewa yake imechanganyika, ina Burundi na Tanzania. Haiko Tanzania, iko Burundi. Kwa hiyo tuko mpakani. Safari yetu ya D Voice Tour imenileta mpaka hapa mpakani mwa Burundi na Tanzania. That is so amazing for me. That is great things kwangu mimi. Ni kitu kikubwa sana. Na kadri tunavyozidi kwenda tutaonesha sasa. Bila kusahau pia D Voice Tour inachukua pia nafasi ya utalii. Tuna promote pia utalii. Kama unavyoona kama hivi tuna promote utalii, unavyoona tuko huku mpakani right now. Mama yetu, rais wetu, kiongozi wetu Mama Samia, lakini pia bila kusahau shukrani nyingi sana kwa rais wetu wa kwanza Julius Kambarage Nyerere, ameweza. Nimefanikiwa kuona maeneo mengi sana by the way. Isitoshe kusema Tanzania ni kubwa. Tanzania ni nchi tajiri. Tanzania is the greatest country. Thanks so much. Bwana, hapa nilipokuwa niko mpakani kati ya
Kama kawaida kukosa. Mapema sana.
Wako Mheshimiwa Diwani.
Salama. Habari ya uzima.
Funga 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 tena. Funga funga tena.
Na afisa tawala Dasi, katibu tawala Dasi naye ametoka kikazi. Kwa hiyo ipo mimi na kaimu ofisi na kaimu hapa. Festo Brave Chikwela kiongozi.
Mimi naitwa Jawari Yusufu, afisa tarafa ya Nyamiani. Karibu sana.
Asante. Mimi kwa majina,
The minute iko kwenye tarafa yangu.
asante, mimi naitwa D Voice. Jina langu halisi naitwa Abdul Hamisi.
Sawa.
Ni msanii kutokea katika label ya WCB under Diamond Platnumz.
Ndio.
By the way, huyu pia ni meneja yangu, naweza kujitambulisha.
Sawa. Sawa.
Jina naitwa Idi Salum Idi almaarufu Idi Santos ama Tos kama Tos, ni manager wa D Voice kutoka Wasafi.
Karibu sana.
Karibuni sana, karibuni sana Ngara.
Asante sana. Mzee.
Asante sana, asante sana. Asante. By the way, tuwapongeze pia. Umeona mandhari, sikutegemea ujue kuna pale katikati pale walikuwa wanatengeneza barabara pale. Kuanzia wapi?
Sawa.
Mizani pale.
Sawa.
Mizani pale wanatengeneza, lakini kuanzia hapa ni mkeka sasa. Ni kama Dar es Salaam, ni kama Dar es Salaam noma, majengo by the way.
Karibu sana. Kama Dar es Salaam.
Vitu, miundombinu iko safi sana, iko safi sana, sikutegemea. Unajua huku kwa kutokea Dar es Salaam huku ni mbali.
Karibu sana. Ni sana.
Lakini kwa sehemu tu kwa mbali Dar es Salaam kwa hivi, kazi kubwa sana mmeifanya.
Ndio.
Mimi kwa bahati nzuri sisi wasanii huwa tunatembea mara kwa mara sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Nyinyi mmejitahidi sana.
Karibu sana.
Sana. Yaani kwa hatuna tofauti na Dar es Salaam.
Karibu sana.
Rani kila siku.
Noma sana, hongera yenu sana. Lami, unajua lami ni ndo mchongo. Lakini mbona kuanzia pale lami ilipoanzia pale hadi huku ni mkeka. Alafu lami yenu iko mkeka, ni kunaonekana ni mpya kabisa.
Karibu sana.
Maji nini iko sawa. Kazi imefanyika. Yeah.
Na sisi tunawakaribisha kama alivyosema kiongozi mkuu wa wilaya ametoka kidogo kikazi, walikuwa na Mheshimiwa Rais jana, kama mnajua kwenye uzinduzi wa daraja la
Asante sana. Asante. Sahihi. Ya. Simiyu kweli ilikuwa? Yani.
basi na changamoto kidogo za kifamilia, lakini sisi tupo na kiongozi wetu hapa.
Sahihi.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Ndio. Labda manager kama unataka kusema, karibu sana.
Na kwanza kabisa mimi nipende kuishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ngara kwa sababu ni ofisi ambayo tunashirikiana nayo kwa kiwango kikubwa sana kwenye kuleta burudani.
Ndio.
Hata hili isingewezekana pasipokuwa na mkono wa ofisi kama hii, kwa sababu hata leo nadhani mtajionea kwenye show kwa heshima ya mkuu wa wilaya ya Ngara ametoa askari special kwa ajili ya kuja kutulinda kwenye show mpaka itakapokwisha.
Sahihi. Ah, sahihi. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo serikali inatusapoti kwa namna moja ama nyingine, lakini pia D Voice, wilaya ya Ngara ni wilaya nzuri pia kiuwekezaji.
Sahihi.
Once utakapokuwa umeamua kufikiria sasa unataka kuwekeza, naweza nikakushauri huku maeneo bado yapo mengi, price iko cheap.
Sahihi. Sahihi.
Huku ni tumepakana na mipaka miwili mikubwa ya Rwanda na Burundi, ambapo kwao ndo kama vile bandari. So hizo ni fursa ambazo unaweza, huku tuna ufugaji na kilimo kwa kiwango kikubwa sana.
Sahihi.
Kwa hiyo kwenye uwekezaji hata wa uchakataji wa maziwa, kuweka kiwanda cha maziwa inaweza ikawa ni moja kati ya tija kubwa na ukapata kwa gharama nafuu kulingana na mifugo ilivyo mingi huku. So once utakapofikiria labda nataka kufanya uwekezaji, tafadhali jicho lako litupie wilaya ya Ngara.
Asante sana. Asante sana.